Naam, asante sana mtazamaji, unatazama Jarida. Bila shaka tunagusia gusia hapa baadhi ya yale ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki hii, na sasa naarifiwa kwamba naweza nikampata Dennis Anyoka, wakili. Natumai sasa tunaweza tukasikizana.
Nakupata vizuri sana dadangu, unanipata vyema.
Kidogo tumekuacha nyuma hapa, tumesonga kweli, lakini ni vyema nipate kauli yako kuhusiana na sajili ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambayo imetolewa wiki hii. Tunajua kwamba sasa Wakenya milioni 2.1 hivi, milioni 22.1 hivi watakuwa wanaelekea kupiga kura mwezi Agosti, wapo wote watajitokeza. Lakini kumekuwa na ule utata kidogo. Kuna baadhi ya mashirika hapa ambayo ya kijamii yameelekea mahakamani, hayapendelei jinsi IEBC imepanga kwamba uchaguzi wote utafanyika kwa njia ya elektroniki ama kidijitali. Kunao wanaoonelea itakuwa vyema iwapo uchaguzi huu utafanyika sako kwa bako, pamoja na ule mfumo wa zamani ambao umekuwa ukitumika, nao ni mfumo wa moja kwa moja, ukipenda manual system. Je, wewe kama ambaye vile vile ni mmoja wale ambao wanatafuta ama wanamezea mate baadhi ya viti, kiti cha ubunge maeneo haya ya Nyamira, unaoana na hizi kauli za baadhi ya haya mashirika ama hakuna msingi wote hapo?
Nadhani unajua kila Mkenya akona haki akionelea kwamba kuna kudhulumiwa ama kuna jinsi ambavyo sheria haijafuatiliwa vizuri kuelekea mahakamani, na hivyo yale mashirika ya kijamii ambayo yameamua kuelekea mahakamani ni haki yao, na ni vizuri kama IEBC ama Tume Huru ya Uchaguzi ihakikishe kwamba kila mmoja ameridhika kwamba uchaguzi ambao utafanyika uko na uchaguzi wa huru na ambao umefanyika bila dosari yoyote, hakuna kupendelea mmoja au mwingine, ama hakuna ile inaitwa computer generated results, kwamba kuna vifaranga vya kompyuta. Kwa hivyo ni muhimu turudi tuhakikishe kwamba Wakenya wamekuwa na ile confidence. Iwapo tutafanya njia ya electronic na iwezekana kwamba Tume Huru ya Uchaguzi imehakikisha Wakenya kwamba tukiendelea na huu mfumo wa electronic kupiga kura na kutumia electronic peke yake, hautakuwa na dosari na ile system ya electronic haitakuwa na jinsi ambavyo itakuwa interfered with, na haitakuwa kwamba kuna results zingine zinaweza tengenezwa kuweka formula kwa ile system, basi hakutakuwa na shida. Sidhani kama kuna mmoja atakuwa na shida. Nina uhakika kwamba wale wameelekea mahakamani kwa sababu hawajaamini kwamba hivi vile tulivyo kuna uwezekano kwamba tunaweza fanya uchaguzi huru kwa kutumia njia ya elektroniki peke yake. Kwa hivyo sionelei shida ambayo tukiweka hiyo mfumo yote miwili pamoja, tufanye mambo ya physical counting, mtu akue pale apige kura yake na system ikuwe kwamba iko pale, tuweke hizo vitu vyote viwili pamoja na kuhakikisha Wakenya wote wameridhika. Tukiendelea uchaguzi ambapo Wakenya hawajaridhika, ndivyo unapata kwamba watu wamepata vita vimetokea, kwa sababu watu hawajaamini kwamba yule ambaye ametangazwa kuwa ni mshindi kweli ndiye alikuwa mshindi. Kwa hivyo ni muhimu sana Tume Huru ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba si swala tu ya sheria, ni swala kwamba watu waridhike, kwa sababu sheria inaweza kuwapatia nafasi, lakini iwapo Wakenya hawajaridhika, basi tutakuwa na shida nyingi baada hata ya uchaguzi. Wale viongozi watachaguliwa watakuwa na ile confidence ya Wakenya.
Wakili, kidogo kabla turudi hapa studioni tugeukie swala lingine vile vile. Kuna swala ambalo tumeligusia awali na ni swala la jinsi orodha hii ya IEBC inavyoainisha jinsi baadhi ya maeneo pengine yamejigawanya idadi ya wale wapiga kura. Ukiangalia kwa mfano kulingana na IEBC unapata kwamba maeneo ya Bonde la Ufa ni ngome ambayo imeonekana kuwa ngome yake naibu rais William Ruto. Ukiangalia Nyanza yote kwa mfano, wengi watasema kwamba hii ni kawaida, hii ni ngome yake baba ama wanaazimio. Lakini unapoangalia kwa kina unaona kwamba hata wanapozuru kisiasa unapata kwamba maeneo ya Nyanza kwa mfano, wote wawili wamezuru eneo lile mara 7, iwe ni wagombea wenza, iwe ni wale ambao pengine wandani wao. Ukiangalia maeneo ya Bonde la Ufa utaona kwa mfano naibu rais William Ruto amezuru eneo lile mara 21. Kwa upande wake wanaazimio Raila Odinga pale wamezuru mara 15. Ukija katika ngome kwa mfano hii ya Mlima Kenya unapata kwamba ni ngome ambayo imepiganiwa sana. Naibu rais amejikakamua, ameelekea pale mara 36, huku upande wake Raila ukielekea pale maeneo mara 15. Tumesalia na takriban siku 35 ama siku 45 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Inamaanisha nini? Pengine italazimika wapige kasi zaidi, waende ngome hizi maradufu katika kujizolea hizi kura zinazohitajika.
Unajua wale wote tunatafuta viti, iwe kwamba unatafuta kiti cha urais, iwe ni gavana unatafuta useneta ama ubunge wa eneo lolote lile, Hivi sasa hakuna kulala, kila mtu hako njiani kufikia watu na kuwajieleza na kujaribu kuhakikisha kwamba watu wamemkubali kabisa kabisa. Kama ni eneo lako, uwe kwamba una uhakika kwamba hilo eneo limebaki kuwa lako, kwa sababu siasa si wadui na siasa si mambo ya ujamii sana. Ni vile unategemea leo watu wako nawe, lakini kesho watakuwa na wewe. Kwa hivyo hata kama ni eneo lako ama unafikiria kwamba wewe ndio ngome yako kisiasa, ni muhimu uhakikishe kwamba kweli limebaki hivyo. Inaweza kuwa unafikiri ni eneo lako lile ambalo unajigamba nalo, lakini baadaye ugundue kwamba kuna mwingine alikuwa ameingia na amekubalika. Ona kama jinsi ambavyo hivyo ilivyo kule sehemu ya Nyanza.
Mhm.
Hapo awali ilikuwa ni ODM peke yake, lakini hivi sasa tumepata wabunge kutoka viti tofauti. Ukumbuke kwamba tulikuwa na nomination process ambayo ilikuwa ni tata sana, watu hawakuwa wameridhika.
Naam.
Kule wale wameenda independent, kuna effect na ni wengi sana.
Mhm.
Kuna vyama tofauti ambao watu walikuwa wameleta watu na wale watu wako na effect yao. Kwa hivyo kila mmoja lazima ahakikishe kwamba kwa sababu ile nomination haikuwa ile very independent na ibaki kwamba vyama vile ambavyo vilivyomo vina ile assurance kwamba maeneo ngome yao yamebaki vile. Ni muhimu warudi kule na wajaribu kuhakikisha kwamba yamebaki vile yalivyo. Kwa zile ambazo ni ngome za hao vigogo wawili, Raila Odinga na William Ruto, kurudi kwa maeneo ambao walikuwa wanajigambia kitambo ni kuhakikisha kwamba hata kama watashinda viti, wahakikishe kwamba hata hivi viti vingine ambavyo si za urais, tuseme wabunge, wawakilishi wa wanawake, ma MCAs na wengine pia wamepata nafasi yao.
Mhm.
Usiwe kwamba wewe umekuwa rais na hauna mtu yoyote. Angalau ujaribu katika eneo ambalo unajigambia wewe mwenyewe, useme kwamba umepata viti kupita ile kwamba wewe ulichaguliwa kama rais. Maeneo ile yale mengine ambayo ni swing vote ama yalikuwa yanaonekana kama hayakuwa na mgombea urais. Kwa mfano Mlima Kenya ilikuwa ni sehemu ambayo William Ruto alikuwa anajaribu sana kuhakikisha kama amebaki kama ni eneo anajivunia, lakini jinsi ambavyo mambo yameendelea na tumepata wagombea wenza kutoka sehemu hizo mbili, hiyo sehemu moja kwa vyama hivi viwili ama mirengo ya siasa hivi viwili, mambo yamebadilika.
Mm. Mhm.
Huwezi ukasema kwamba William Ruto yeye ndiye ako mbele zaidi kuliko mwingine. Hivi kuna vile watu wanamuona Rigathi, kuna vile watu wanamuona Mama Martha Karua. Kwa hivyo lazima warudi pale na wajikaze zaidi kuhakikisha kwamba wameweza kuweka watu wa Mlima Kenya kukubali mrengo mmoja. Kama ni Raila Odinga amekubalika na kueleza kwamba yeye amechukua mgombea mwenza wa kike kutoka sehemu ya Mlima Kenya, na huyu ni mgombea mwenza ambaye ako na tajriba yake, ako na nafasi yake kisiasa, anaheshimika, ako na msimamo mkali na amepigania mambo ya demokrasia. Kama ni William Ruto lazima arudi pale ajaribu kuwabembeleza kwamba alichagua Rigathi ambaye alionekana kama ni mtu wa chini na amempatia nafasi. Kwa hivyo ile bottom up approach yake inafanya kazi, ama anaangalia mambo ya hustlers, na sijui atajaribu kueleza Rigathi ni hustler namna gani, lakini nadhani ni hivyo ndivyo ilivyo.
Mhm.
Kwa hivyo wote lazima wajikaze na lazima wakimbie zaidi kuhakikisha kwamba watu wamekubalika. Na ukumbuke katika siasa siku moja ni ndefu sana. Unaweza kuwa leo unafikiria kuna eneo fulani watu wanakukubali na watakupigia kura, lakini iwe siku ya mwisho watu wamebadili nia na hawatakupatia kura, watakupigia mwingine. Kwa hivyo ni muhimu sana watu waendelee kukimbia pale. Ni lazima Raila Odinga na timu yake, William Ruto timu yake waendelee kutembea na kufikia watu.
Mhm. Naam, bila shaka siku moja inaweza ikawa mrefu sana kwa mwanasiasa ama katika ulingo wa siasa. Tugeukie swala la stakabadhi, hatutakosa kulitaja. Tuwajua kwamba hata leo kuna ile kesi ambayo inaendelea inayomwandama seneta wa Kakamega ambaye ni Cleophas Malala, anawania ugavana. Tunafahamu fika kwamba stakabadhi zake zimetiliwa doa. Tukija hapa Nairobi ni wiki hii ambapo Sakaja amepata ile afueni kidogo, sasa yuko debeni, atakuwa anawania ule ugavana, na pengine nikiainisha hiyo ni kwamba hata hii kura ya maoni ilipotolewa na ili shirika la TIFA inamuonyesha Sakaja angali mbele ikilinganishwa na mwenzake ambaye ni Igathe.
Ndio.
Sakaja yuko mbele kwa asilimia 40 naye Igathe kwa asilimia 32. Hili swala la stakabadhi haliwachomei picha hawa wanasiasa, wapiga kura hawapotezi imani nao tunapoelekea kwenye uchaguzi? Hii si hoja?
Inafaa kuwa hoja kwa sababu unajua hii inaleta ile integrity.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kama wewe si mwadilifu vile, kuna doa, inafaa kuwa na doa.
Mm-hmm.
Lakini unajua siasa yetu, siasa ya Kenya bado haijakomaa kusema ukweli.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mimi sielewi vile hauna stakabadhi muhimu na bado unatafuta kiti, lakini baadaye tunasikia uko na stakabadhi Stakabadhi si kitu huwezi ficha, unayo hauna.
Naam. Mm-hmm. Naam.
Haifai kuwa ni shughuli ambayo inakuchukua wiki, wiki mbili, tatu, waelewa? Makosa tunayo ni kwamba wanasiasa wengi, na hii ni ukweli, wanasiasa wengi Kenya stakabadhi zao ni ghushi, walinunua, wengine wametembea huku chini mitaani, sema pale River Road wakapata, waelewa?
Naam. Naam.
Na tunafaa tushughulike ndio tuchunge elimu yetu, sababu tukifanya hivyo kila mtu atakuwa anaingia mahali anachukua stakabadhi bandia, anakuwa daktari, anakuja, unaletwa, unalazwa mbele yake, anafanya upasuaji na hajui anachokifanya.
Naam.
Tutapata majanga mengi kwenda mbele. Sasa lazima hii kesi ya Sakaja na ya Malala lazima tuangalie, uangalie ile wanasema kwa kimombo holistically, kiuwazi, kwa wale, kwa kila mtu.
Kwa mduara.
Usiangalie tu upande mmoja, sababu tena hiyo si haki. Uangalie upande huu na huu. Ule ambaye ana stakabadhi basi hafai kuwa anasimama. Lakini vile tunaona sasa hivi kiukweli ni kwamba Sakaja na Malala watakuwa, kama mambo yako venye yalivyo, watakuwa kwenye kinyang'anyiro, na kushinda ni kitu tofauti na kupatiwa ruhusa kushindana na kushinda vitu mbili tofauti.
Utakuwa debeni. Vitu viwili tofauti.
Lakini kile ambacho Wakenya wanafaa wajue ni kwamba huwezi kuwa unasema unataka kiongozi mwadilifu, lakini wewe ndio unachagua ule ambaye si adilifu. Itakuwa ni kama ile unafanya kazi Quickmart na uniform ya Naivas. Haiwezi, uelewa?
Haiwezi.
So lazima kama Wakenya tugutuke. Ni sawa sawa na tulikuwa tunaongea hapa wakati tulikuwa wakati tulienda break, tulikuwa tunaongea hapa naye. Ni kama sawa sawa na vile kusema tunataka kupiga ufisadi. Lakini wewe ule mtu ambaye anawania kiti akikuja pale ground, cha kwanza utamuuliza unaniacha aje? Sasa hiyo akikuachia hiyo 200, 100, 1000, ujue akishinda, ndugu yangu amesema saizi hawalali. Naomba tu Mungu akiingia pia wasilale kwenye viti. Sababu sasa amesema hawalali. Ni kipindi cha lala salama. Sasa ni kampeni, hakuna kulala. Tunaomba tu akiingia wasilale.
Why?
Ukishaingia ule mtu ambaye akupatia 1000 lazima arudishe. Atatoa wapi?
Arudishe ile hela ambayo alikupa.
Atatoa kwa hiyo fedha yako ya kufanyia kazi.
Muda umetupa kisogo hapa, hiyo kauli ndio tutakuwa tunamalizia nayo. Tupate kauli kwako Anyoka. Unakubaliana na mwenzangu hapa wakili anavyosema, lakini cha muhimu hapa, je, itafika mahali kwamba swala la vyeti gushi ama swala la vyeti kutiliwa dosari wakati tunapokaribia uchaguzi litafutiliwa mbali? Iwapo huna basi, kwa nini uende ukawanie kiti ambacho kinahitaji pengine mfano degree? Ni kwa nini wakili, ukimaliza maliza?
Nadhani tukubali kwamba siasa ya Kenya, Wakenya wenyewe ndio wameiharibu, kwamba wameruhusu kusikiza watu hata kama unamjua huyu ni mwizi, unamsikiza tu. Na tunajua huyu jamaa ukifuatilia historia yake kweli hakusoma mahali popote, lakini hautaki kujua, bora amekupatia pesa. Hapo ndipo tumeharibu.
Naam.
Tunajua watu wengi sana wasomi wako na nia nzuri ya Kenya, lakini hawana nafasi, hawataruhusiwa kwa sababu hawana pesa nyingi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Unapata mtu ni mkora, ana wizi na amepata pesa ziko, ama hatuelewi jinsi alipata fedha, lakini hako nazo na angependelea kutafuta kitu. Na sheria inasema awe na cheti fulani. Kwa hivyo inakuwa na hiyo temptation ya kusema cheti anatengeneza tu. Kuna wengi hata maana eneo bunge nilipo, kuna wengine ambao sasa hivi vyeti vyao tuko na shida navyo. Hao watu tulisikia walikuwa wameenda ng'ambo, mtu akarudishwa kwa hakumaliza masomo yake. Hivi sasa akiambiwa kura zinatafutwa, kuna vyeti ameleta. Na ukiangalia hivyo vyeti kweli unaona kuna shida.
Naam.
Kwa hivyo ni Wakenya wenyewe waamue kwamba watilie maanani maadili mema na masomo ambayo yametosha na uongozi bora. Wakenya wenyewe waamue.
Haya.
Lakini hivi ilivyo, dadangu, nikwambie mimi niko kwa ground vile tunasema. Mambo si rahisi. Wakenya ni pesa wanatafuta.
Naam.
Mtu hata ukijaribu kujieleza inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo lazima Wakenya wafikirie ni viongozi wa aina gani wangependa kupata kuelekea mbele.
Haya, ukimalizia wakili, asante sana mtazamaji. Bila shaka hatuna muda hapa, umetupa kisogo. Huyo ni Dennis Anyoka, ni wakili na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa akizungumza nasi kutoka maeneo ya Nyamira. Hapa studioni nimekuwa na Nurdin Kagai, ni wakili. Asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu niwapishe wenzangu kwa taarifa kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN News. Kwa heri.